Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Yake anaweza katika hali tulionayo sasa hivi. Katika hali ya sasa hivi ni watu wanataka kuwa pamoja. Tukishakuwa pamoja tunaweza kuleta matokeo ya kueleweka. Unaona wakati walipounganisha, wakati ule wa Ukawa, yalileta mabadiliko fulani, yalileta kitu kinachoonekana. Kwa hiyo sisi nao tumeona lazima sisi tuwe pamoja, na watu wa Swahili wana msemo wao, wanasema umoja ni nguvu kuliko utengano. Utengano ni udhaifu. Kwa hiyo sioni kwamba sisi tulishindwa, hapana. Sisi tunaona huu umoja utasaidia kuleta hilo tunalolikusudia.
Mheshimiwa Rungwe, historia yako katika siasa za Tanzania kwa kweli ni pana sana sana. Umewahi pia kugombea urais, nakumbuka mwaka 2010 kupitia NCCR Mageuzi, niko sawa? Kwa hiyo unaelewa kwa upana siasa za Tanzania kuliko mtu mwingine pengine yoyote ambaye amekuja juzi juzi kwenye siasa. Ni wapi sana kwa ndani sana ambako unaona Rais Magufuli kwenye siasa ameminya, ukiachilia mbali na hii bunge live na kwenye mikutano?
Mimi hakuna mtu ambaye haoni, hata wewe pengine unaona kwamba Uhuru, si unaona umenifuata hapa, kwa sababu siwezi kutoa maoni yangu kwenye public. Nikaita watu nikasimamisha, nikakutana nao Jangwani, nikazungumza uhuru wa kutoa mawazo, lakini yeye mwenyewe na serikali yake wote wanafanya hiyo mikutano huko, wanaenda wanaongea na watu, yeye anakwenda anakutana na watu anaongea, lakini sisi tumenyimwa kwamba uhuru wa kutoa maoni umezuiwa kwa namna fulani. Ni labda tu kilichobaki ni kwenye mtandao wa kijamii, lakini mtandao wa kijamii sio watu wote wanaelewa, ni watu wachache ambao wanafuatilia hii. Sasa ukisema Mheshimiwa Rais amefanya nini, ni kwamba amenyima uhuru watu. Watu hawana uhuru, watu wamekuwa waoga Tanzania, watu wanatetema, wanaogopa hata kusema. Uhuru wao umeminywa kwa namna fulani, watu hawawezi wakaongea kile wanachokifikiri. Na mfano ni huo tu. Asadi ameulizwa, kwa nini unasema hivyo? Kwa nini wewe unasema hivyo? Sasa wewe ukishasema, yeye ndio yale maneno yako, maneno ya mtu anayatumia anavyoona kwamba hapa mimi nikisema hili litakuwa ni sawa kwa jinsi ya hali ilivyo sasa hivi. Sasa mimi ninasema kwamba yeye ametunyima uhuru wa kutoa maoni, uhuru wetu wa kutoa maoni, wananchi watuelewe, na sio mimi tu, vyama vyote vya siasa hivi, vyama vyote vya siasa vimenyimwa uhuru wa kujieleza mbele ya wananchi na kukosoa serikali. Maana vyama vya siasa kazi yake ni kukosoa serikali. Unaona kama mfano vile Waingereza jana wameamua, na sisi wameangusha serikali, wamekataa ule mswada, wamekataa hiyo habari ya kwenda kuondoa Brexit kule, wamegoma. Sasa yale ni maoni ya wananchi, watu wametaka hivyo, na wananchi walikuwa nje na bendera wanaandamana. Kwa hiyo sisi tunasema uhuru wetu wa kutoa maoni umeminywa kabisa.
Kwa muunganiko huu wa vyama sita ambao mliungana na kukutana Zanzibar, mkaja na azimio la Zanzibar mwaka wa kudai demokrasia, hii ina faida ndani ya chama cha CHAUMMA ama ndo yale ya Ukawa kama ambavyo baadhi ya wanasiasa na wadau wanasema kwamba Ukawa ulinufaisha chama kimoja fulani cha siasa na vingine vikapotea kabisa?
Hakuna kitu kisichokuwa na hasara, faida na hasara. Huu mmoja ni faida, una faida sana, na faida hatuwezi kuziona sasa hivi, hapana. Una faida na huko tunakokwenda.
Sawa. Kuna kitu sasa hivi naona wapinzani mnakipinga sana, Mheshimiwa Rungwe, kwamba muswada wa mabadiliko ya vyama vya siasa naona mnaupinga sana. Wewe kama wakili uliobobea kwenye hiyo taaluma umeupitia ule muswada pasina shaka, wapi ambako pengine tungetakiwa kurekebisha uende sawa au haufai kabisa kwa ujumla wake?
Ule mswada kwa ujumla, mimi nafikiri wangeuchukua wakaurekebisha upya, Waanze moja, kwa sababu sio kwamba hatuna sheria.
Waanze moja.
Sheria tunayo ya nchi ya namba 5 ile ya vyama vya siasa. Unaona inavyokwenda haileti mgogoro wowote. Ni sheria nzuri tu ambayo ipo pale, lakini hii sheria hii anayokuja nayo, hii sheria haifai, haifai kabisa, yote haifai. Wangetoa wakaenda wakarekebisha, na lugha walizotumia mle sio lugha za sheria, ni lugha za hivi mechanism, yani ni ngumu, hazieleweki. Kwa hiyo mimi naona ule mswada wote huu haufai kabisa. Mswada ambao umekaa kukomoa, na serikali haifanyi kitu kwa ajili ya kukomoa. Serikali inafanya kitu kwa ajili ya faida ya wananchi. Sasa wewe mswada ule unakuambia wewe ukitoka chama usiingie chama kingine, sio mswada. Na watu dunia nzima, all of the world, hakuna mtu ana sheria ile. Ile ni sheria ya ajabu hii, sheria ya ajabu ambayo inanyima uhuru, yani vile vile imekuja kuchukua uhuru, ile haki ya mwananchi kujitetea, kusema kile kinachombana. Hata mtu akukanyaga hivyo na nyamaza kimya nisiseme hapa, haifai namna hiyo. Sheria hii ni mbovu sana, sheria ambayo imetungwa with ill motive, inamlenga mtu fulani, inawalenga watu fulani. Wenzetu wa sisi mnaona kama wanafurahi furahi hivi fulani, nasema hii ndio itawakomesha. Sasa hii sheria ya kukomesha watu, unaona si sheria batili, kwa sababu wao haiwagusi. Angalia matukio yote yanayotokea hapa nchini, yote yanayotokea, hakuna hata mtu wa CCM, hata mtu wa kawaida aliyekwishaitwa pale alishakamatwa akapelekwa pale Kisutu. Una kesi pale? Hakuna kesi ya namna hiyo. Kwa hiyo hii sheria ni sheria dhalimu, sheria isiyokuwa na faida kwa wananchi. Bora tu waichukue ile wairudishe huko nyuma, waende wakafanya amendments nyingine, watengeneze sheria nzuri.
Lakini Mheshimiwa Rungwe Hashim, nilimkariri msajili wa vyama vya siasa akasema mwanzoni mlikuwa shirikishi, mlishirikishwa ninyi.
Sisi hatujashirikishwa katika haya, hakuna mtu aliyeshirikishwa katika haya yaliyokuja.
Mlishirikishwa na mengine.
Sisi tulishirikishwa na tuliandika vitu vingine kabisa, vyote hakuweka, vyote hakuweka. Yeye ameleta kitu, hii ni version nyingine, haina maslahi na vyama wala wananchi kwa ujumla. Wako watu wanaona kwamba hii ndio itakomesha yule. Maanake unajua sisi hapa nchini tuna shida moja. Hawa watu tangu asubuhi, tangu muda wote utasikia chama hichi kinamsema chama yule, si ndio? Chama hiki kinamsema, lakini hao wote unawasema hawakuzuii kitu wewe. Kama mimi chama changu kinazuiliwa na nani? Hakizuiliwi ni ila ni huyu Chama cha Mapinduzi, si ndio? Sasa utakuta watu wamekaza, huyu Chadema mbona hivi, huyu CUF mbona anafanya hivi, huyu NCCR. Sisi sio shida yetu NCCR wala Chadema wala CUF wala nini. Shida yetu sisi tunataka kuchukua mamlaka. Maana hivi vyama havikuanzishwa kwa sababu kwamba viitwe tu jina, vinataka kuchukua mamlaka, na ile njia ya mamlaka huyu anaiminya. Na hizi sheria anazoleta sasa hivi ni sheria ya kuondoa kabisa, yani kutakuwa hakuna chama cha siasa hapa. Sheria ambazo yani mimi siwezi nikakwambia very specific sheria fulani namba fulani. Hizi zote kwa ujumla wake achukue aende akafanya amendment mpya.
Nasikia kwenye kamati hizi mmeitwa mkajadili kamati za bunge hili jambo.
Nimeshakwambia hivi kwenye kamati za bunge ndio tunategemea kwenda tukajadili.
Mtaenda lakini CHAUMMA
Na nafikiri tutaenda, kama tumeitwa tutakwenda tutaeleza. Tutakwenda huko Dodoma tutawaeleza.
ninyi mnakwenda na maamuzi yenu ama mnaenda kusikiliza yale ambayo yapo na kufanyia marekebisho?
Sisi tutakuwa na maoni yetu, na tutakuwa na hayo maoni yetu, lakini wale kule watakuwa na ya kwao wao. Sasa sisi tunakwenda na maoni yetu, na maoni yetu ni kwamba huu mswada haufai kwa jinsi ulivyo, urekebishwe, uende wakaurudie upya wote, haufai.
Sawa, hebu tutoke hapo Mheshimiwa Hashim Rungwe, mwenyekiti wa CHAUMA, tunene kuhusu swala zima la uchaguzi mdogo unaotaraji kufanyika mapema kabisa mwaka huu. Ninyi CHAUMA mmejipangaje?
Yaani uchaguzi unajua ni maandalizi. Kwanza tunashangaa watu wa tume ya uchaguzi na wale wanaohusika hawajatangaza tarehe ya uchaguzi. Na uchaguzi ni maandalizi maalum. Na jinsi tulivyokishapigwa tumeathirika sana, kutotoka kwenda kwa wananchi, kufanya siasa, kutuelewa tunasemaje na sisi. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi katika hali ya unyonge sana, ni ngumu sana. Chama cha Mapinduzi of course chenyewe kitakwenda kiko mbele, kinapeleka kifua mbele, na wao wana system sasa wameamua kwamba wana confiscate mambo yote yanayofanywa na watendaji wa serikali. Na wanasema hii ni Chama cha Mapinduzi. Sio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakijatoa ile pesa ya kufanya hiyo miradi. Hiyo ni hadaa fulani, na watu wetu nawajua. Sasa hivi wamenyimwa television, bunge huria, si ndio? Hawaoni. Kwa hiyo ule mjadala umeshuka kidogo, sio kidogo, umeumia sana. Ilikuwa kuna mjadala nchini, watu wanajadili kila hatua inayokwenda na bunge, watu wanajadili. Sasa watu hawaoni. Nafikiri hili ni moja ya jambo lililomkera spika, kwamba sasa sisi tunajua huku huyu anakwenda kusema huku, anasema nini? You see? Kwa sababu watu walikuwa wanajadili, kwa mfano Uingereza, si unaona sisi tunaona kila kitu. Sisi tunaona kila kitu, hata kama tuko bunge linajadili pale, watu wanaamua pale kila kitu. Hii wananchi wana haki ya kusema hii bana, hapana, hela za wananchi zimetumika vibaya, na wakajieleza, huyu akasema, huyu akasema, au kukatazi wewe kufanya, wamekukataza. Labda pale wanapoamua sasa tunapigia kura hiki, ndio wanakukataza wewe. Wakiamua kwamba hichi kisifanyike, watakuwa wamekuzuia, sio? Lakini umewanyima fursa fulani ya kujadili. Wananchi wa kawaida tu walikuwa wanajadili mambo haya. Sasa ni masikitiko makubwa, ni bahati mbaya sana, hawasikii hata kidogo.
Kwa hiyo mtashiriki lakini kwenye chaguzi hizi?
Bado tunaangalia, tutaisikia hiyo tume itakavyosema, lakini bado tunafikiria.
Sawa sawa.
Tunafikiria manake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.